Yeah, it's a beautiful Saturday. Jina langu ni Romy Joas, kazi yangu ni moja, kukujuza yanayojiri na kuendelea kwenye sherehe mbalimbali. Leo tuna damsh kwenye ukumbi mmoja ndani ya Goba ambayo kuna harusi ya kijana mmoja mtanashati ambaye ameamua kuchukua mke wake mtoto wa mzee Kileo. Basi ana damsh usiku wa leo kwenye ukumbi huu mzuri, na hii ni stand yake kwa ajili ya keki. We got a simple decoration kutoka kwa mama yetu, naye kafanya deco yake simple kweli, na karao yetu ya leo ni carrot na nyeupe ambao tunadamshi nayo pamoja na nyeusi, ni rangi nzuri kabisa. Usiende mbali. Jina langu ni RJ. Thanks to Mbogos behind the camera ambaye anafanya mambo mengi sana mimi kuonekana kwenye kiganja chako. Tuendelee kwa pamoja, don't forget to subscribe kwenye YouTube channel yetu kama Cheni TV Online. I love. Okay, hii ni sherehe yako kupitia Cheni TV na tuko na maharusi wetu. Jamani, mmependeza.
Tunashukuru.
Hongereni sana.
Asante.
Safari yenu ya mahusiano ilikuwaje?
Safari yetu ya mahusiano tuliona muda mrefu sana, lakini tulikuwa hamna ile kama kuanza ku date, lakini tulionana tu katika masomo kama kumfundisha fundisha masomo, then tukapoteana kwa muda mrefu sana. Then mwaka kama miaka 2 iliyopita tulikutana tena, ilikuwa mwaka mpya nakumbuka. Tukakutana tu katika ile kutembeleana, tukakutana ndani ya siku ya mwaka mpya. Yaani pale pale ile kila mtu ameona, kama nisema kama crush ilitokea. Kila mtu akabadilishana namba za simu, kwanza kutafutana, labda kukutana kwa dinner, si birthday party. Ghafla tukaona tumematch, sasa na muda umeenda na sio na muda, yani kwamba ile mtu unaangalia mtu ambaye anafaa kuwa na wewe, alafu pia mnavyoendana kwa haraka haraka vile. Yaani unaona kabisa sisi hatuna haja ya kusubiri zaidi ya kuambia tu wazazi.
Mahusiano ya sasa hivi waga tunasema kila mtu ana crush na mwenzie. Je, kwa upande wako ni hii approach ama kila mtu alipata crush kwa mwenzie?
No, we both had a crush on each other. Yes.
First met.
When I was in Form 3, yeah. Nienda kwao kama tuition, mamake alikuwa ananifundisha. That was the first time nimemuona Godlisten. Yes.
Mama mkwe ulizua jambo, tuition yako ikampata mkwe. Jamani, this is so gorgeous. Siku ya kwanza alivyokuambia labda anataka kufunga ndoa na wewe awe official man kwa ajili yako, ulilichukuliaje hili jambo?
First of all, nilifurahi sana, lakini of course it was something nilikuwa na sense kwa sababu everything went so smooth. Kwa hiyo tulivyoonana tena back kama miaka miwili mitatu ilivyopita. Kwa hiyo yani nilifurahi sana because it was something that I've been waiting for so long, especially kwa mwanaume kama mume wangu, kwa sababu ya characters alizonazo. I was just like, I'm just waiting for that perfect time that he's going to say, "Joyce, I want to marry you." Yeah.
It's time to say yes or no, right? You love Ikitokea amecheat utamfanyia?
Yes. Nafundishwa kumpenda na kumsamehe. That's what I have to do.
Kuta message ya mwanamke kwenye simu yako utamtukana?
Hapana.
Utamsengenya?
Hapana.
Kuta na mwanamke pembeni wana kiss, utampiga?
No.
Utamwacha?
No.
Unampenda sana?
Yes.
Maki akikufokea utafanya nini?
Siwezi fanya chochote sana sana, nitanyenyekea na kunyamaza. Nimefundishwa kuwa na upendo, na heshima. And that's what I'm going to do kuanzia leo na siku zote.
Ikitokea umekuta message ya mwanaume kwenye simu yake na mtongozo, utachukua hatua gani?
Naam.
Imetokea umekuta message ya mwanaume anamapproach sasa baada ya ndoa, utachukua hatua gani?
Sana sana ni ile kuelewa tu. Inawezekana mwanaume kwa mwanaume ku approach mwanamke huwa ni kawaida. Kwa hiyo sio kuapproachiwa siwezi kuchukulia kama ni kitu kibaya, lakini yeye mwenyewe anavyoichukua, yani ile response yake labda ndio unaweza tukaonyana au ni, lakini mwanaume akimapproach ni yeye, sio yeye, ni yeye mwenyewe sasa kwamba ile ameapproachiwa sio issue. Kwa mwanamke kuapproachiwa ni kawaida, lakini swala ni yeye anavyoihandle ile situation. Hawezi, naamini ninavyomwamini, yani hawezi kuwa nani kwamba nani kwamba achukulie au respondie positive au nini, lakini mwanamke kuapproach ni kawaida.
Goes to your
Kwa sababu ni mzuri lazima ata approach hiyo.
Kweli ni mashallah.
Hilo swala.
Ilipotokea kuchagua rangi ya harusi, nani alichagua hii rangi?
Rangi ya harusi alichagua mke wangu.
Kwa nini hii rangi?
Peach is a posh color.
Yes. What should we say? Kila mtu ana aim kitu kizuri, kila mtu anapenda kitu kizuri. Tumeona kwamba mimi niliona kama kila mtu ikiwa peach ndio imepamba harusi yetu. It's simply posh, simple and clean. It's just so nice.
Maharusi wengi wako so complicated kwenye masuala ya nguo, tunakuta mwingine kavaa nguo ina magrita kibao, nguo kubwa. Kwa nini umeamua kuchagua simple dress like this?
Mi sipendi mambo mengi. I don't like too much of stuffs au nini. Na believe kwamba simple and elegant and classy is the best identification kwa mwanamke.
Kuwa na harusi moja ama nyingi?
Wapi kanisani? No, there are sisi hapa ya kwetu wenyewe.
Naomba nijibu kwa muda tuliofunga ilikuwa moja, lakini kwa jioni sisi tulifunga saa 8, lakini kwa muda uliofuatia saa 10 zilikuwa nyingine nyingi, kwa sababu tulifanya ma training, yani tulifanya kama ile rehearsal harusi nyingi.
Chana na maharusi.
Yes, walikuwa wanakuja baada ya hapo, lakini sisi muda wetu tuliofunga tulikuwa wenyewe pekee yetu.
Kufanyia makeup.
I mean Diva Glam.
Kulikuwa na maharusi wengine pia.
Yes.
Labda ulivyoona dress code ya bibi harusi yote, hamna bibi harusi ambaye alikufanya kusema ningejua na mimi ningevaa
Not at all.
kabisa.
Kabisa.
Mshonee nguo yako.
No, nimenunua kwa My Wedding Solutions. Yes.
Moja kwa mume wako.
God listen, nakupenda sana. Na kuahidi kukupenda na kukuheshimu na kukuthamini na kukujali na kufanya mambo yote ambayo mwanamke anatakiwa kuyafanya kwenye ndoa yake kwa mume wake.
I was expecting the man angefumba macho ku feel the words. Mwanangu, tufanye tena.
Mara ya kwanza kama nime, yani unaisikilizia, mwenyewe nimefanya kiasi fulani. So, I'm feeling, yani najisikia proud.
The best man anamkiss mkeo.
Utawasamehe.
Okay, kwa ajili ya sherehe yako tunaomba baada ya sasa kuwa official Mr. and Mrs. We want to have that beautiful kiss kwa ajili ya viewers. Let's have the kiss. Oh yeah. That's best kiss. How you want, how you way you want. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Thank you. Wako mzee.
Haya, marhaba ese, ujambo kijana.
Safi kabisa. Hii sherehe mmeandaa bajeti yake ni shilingi ngapi?
Bajeti ya milioni kama 60 na kitu.
Sina kitu.
Ni 60 kwa kifupi.
Okay. Maandalizi yalitumia muda gani?
Ni kama miezi mitatu au minne, mitatu na kitu au minne.
Na kile mlichokitegemea na kukipanga ni sawa sawa kilichotokea?
Tumeenda vizuri.
Una nini la kumwambia bwana harusi na mkewe?
Hapana, bwana harusi namwambia tu kwamba kila kitu kimekaa vizuri na hata yeye mwenyewe kapendeza.
Changamoto gani mlikumbana nayo sana?
Naam.
Changamoto gani mmekumbana nayo?
Changamoto haziwezi kukosa sehemu kama hizi kwa sababu ili ni jambo ambalo lina watu wengi na kila mtu anaweza kuwa na mambo yake ya kuongea. Yaani kwa hiyo changamoto zinakuwepo, tule kutengeneza lazima kuwe na mambo kama yani kubishana sehemu zingine, sehemu zingine mpaka tunahitilafiana, lakini mwisho wa dakika tumefanya vizuri.
Changamoto kubwa kabisa.
Changamoto kubwa kabisa ni kama hivi kwenye ukumbi, kama hivi tunaona kwa vinywaji. Ndio sema ambayo ilikuwa ni shida kwenye mambo ya chakula, vinywaji, ilisema ilikuwa ya gharama kubwa ambazo ziliumiza kweli kweli hizi. Kwa hiyo tulikuwa tunapanga kwa kuumiza na vichwa kweli kweli ili tupate uhakika wa shughuli iwe sawa sawa kabisa, isiwe na kona aina yoyote. Na ndio kama unavyoona leo kila mtu ameridhika na vinywaji bado vipo. Hata chakula kimebaki nadhani.
Una neno gani la mwisho la kumwambia mzazi wa bwana harusi?
Nimwambie tu kwamba tulivyopanga tumeenda sawa sawa. Zaidi mno ni kwamba nimpongeze.
Naomba nikutakie jioni njema na kazi njema pia.
Hiyo mambo
Nashukuru sana.
Poa, niko poa kabisa.
uko poa kabisa. Ulivyoambiwa inabidi uwe mate wa harusi, ulifikiria nini?
Nilifikiria vizuri tu, nilijisikia vizuri sababu ni kitu cha maana mtu kushiriki kwenye jumuiya yoyote ile na kusherehekea na wenzio.
Kama msichana, mtoto mrembo mzuri, ulivyoambiwa peach ni rangi ya harusi, nini kilikujia akilini?
Ni rangi nzuri kwa watoto wa kike, inapendeza pia, inapendezesha harusi na tumependeza.
Umeolewa?
Sijaolewa kwa kweli.
Mchumba?
Sina.
Jamani, mtoto mzuri kama huyu anakosa mchumba. Ikitokea proposal leo umepata mchumba labda hapa hapa, vipi utakubali ku go ahead?
Why not jamani? Why not? Yani anytime mimi niko tayari kwa lolote lile. Mungu tu ni wakati. Kwa hiyo wakati ukifika nitampata mwenza.
Okay, bless maharusi wetu kwa maneno mawili mazuri sana.
Okay, ningependa kuwa bless kwamba waishi miaka mirefu, wasikilizane, wapendane, wasisikilize ya nje. Wawe happy, walee watoto wao vizuri, waangalie opportunities zilizopo ili waweze kuendelea. Kwa hiyo wasiangalie maisha ya mtu fulani alafu wakaona kwamba kwao hayapo. Kila mtu ana kikombe chake au kila mtu ana kiatu chake. Kiatu cha mwenzako ukipewa huwezi kukivaa. Kwa hiyo kila mtu arizike na ndoa yake. Kila mtu arizike na alicho nacho. Isipokuwa tu mtu unatakiwa ujaribu kushape kile kitu ambacho unakitaka. Kama ni mume unataka mke wako au umemwona mke fulani yuko hivi, unatakiwa uweze kumshape vile ambavyo unaona labda nataka awe hivi. Ni kuelezana na kuelewana. Na wewe kama ni mke ulitamani labda mume wangu labda body liwe hivi au mwili nyumba, anything, labda awe na gari.
Mwili nyumba.
Usiangalie tu afu kamlaumu. Unatakiwa muangalie jinsi ambavyo mnaweza mkashughulika na mkaweza mkamake maisha. Kwa hiyo usilalamike tu, jitahidi na wewe kutafuta mbinu ya kusolve tatizo.
Jamani, dada sio slang queen. Amewapa mbinu jinsi gani muishi vizuri kwenye ndoa yenu. Hii ni
Salama, mambo anasemaje?
poa kabisa.
Alright kabisa bwana.
Bwana harusi na bibi harusi, nani mtu wako wa karibu sana?
Bibi harusi ndo mtu wangu wa karibu sana, na yeye bibi harusi amesoma na mke wangu. Yeah.
Muda gani unamfahamu bibi harusi?
Bibi harusi namfahamu sasa labda miaka 3 sasa hivi nazidi.
Can you describe faster faster, unaweza kusema ni mtu wa design.
Bwana, bibi harusi ni mtu mmoja mkarimu sana, na nimemjua kutoka kwa mke wangu na tunakutana naye mara kwa mara, najua anapofanya kazi, lakini she's a very good, good, good girl.
You're married, huh?
Yeah, married now.
For how long?
3 years.
Una experience gani kwenye ndoa kama kijana?
Mama, ndoa inabidi iwe na upendo, inabidi iwe na kuaminiana. Na mimi kwa hii miaka yangu 3 ya ndoa nimefanikiwa kusimamia ndoa 5 za marafiki zangu wengi. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo na watu wananiamini kwa hilo. Yeah.
Una watoto watano.
Yes, na watoto na ndoa tano za na watoto 5 wamepatia kabisa.
Okay.
Yes.
Umehudhuria harusi nyingi na umeona wa vitendea kazi vingi, ma DJ, ma MC, wapambaji, wapishi.
Yes.
Ukiambiwa kwa sherehe leo nusu ilipofikia, ukiambiwa mzungumzie Dr. Cheni kama MC, unaweza kumzungumziaje?
Dr. Cheni, what I like about him, he knows how to own the wedding. Anaishika the wedding na watu wanakuwa they're not bored. Unajua MC ni mtu ambaye anaongoza sherehe yote. Kwa hiyo anajua jinsi ya kufanya in a way kila mtu anakuwa yuko hyper, ana enjoy. Yes.
Kuna tofauti gani ya MC wengine labda?
Unajua kuna MC wengine they are very loud. Yaani kila saa anaongea na kupiga kelele. Unajua sometimes inabidi unawaacha watu wanaweza wa conversate. Ukiwa kila saa una instruct, fanyeni hichi, fanyeni hichi, inakuwa it becomes boring. Lakini Dr. Cheni kwa sababu ana hiyo ana charisma, ana kaliba yake fulani na anavyo act hizo movie na nini. Kwa anajua jinsi ya kuongea na body, anajua body language za watu na kila kitu. Yeah.
Maneno mawili kwa maharusi usiku wa leo.
Maharusi bwana, nawatakia maisha marefu sana, maisha upendo kwenye nani yao, kwenye ndoa yao, na mtangulize Mungu. Yes. Wamtangulize Mungu sana kwenye hilo.
Nashukuru sana. Huyu anaongea actually ndo mke wangu hapo. Ndiye ndo anaongea hapo sasa hivi. Yeah.
Okay, jina lako ni nani?
Mimi naitwa Lawrence Mlaki.
Nikutakie jioni njema. Asante.
Nashukuru sana brother. Okay.
Hii ni